Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Eti kusema labda mtu wako amekosa kitu fulani kwako. Kwani una uvumilivu? Lazima uvumilie. Pale utakomwambia bana kakitimiza, ndio hapo hapo.
Akikosa?
Akikosa nitatumia hata upendo, mimi nitatumia chochote kile ambacho ninacho mimi.
Vitu gani ambavyo akivifanya jamaa kunahisi upendo umepungua hapa? Kwa upendo mbona kama upendo umeanza kupungua, vitu gani akivifanya unahisi?
Ah, mimi kwa mtoto wangu. Ah, kuna baadhi ya vitu ongo mbaya mimi siongopagi. Kuna baadhi ya vitu najua kabisa hapa. Ah, kapunguza.
Kuna jimbo lishaanza kumilikishwa.
Ah, no, siwezi kumaki moja kwa moja.
Chukua tahadhari.
Mbona mpaka si ukweli mimi mtu wangu nimemzoesha sana message. Ikifika muda fulani message. Muda
Ukiona zimepungua hizo unajua hapa kuna jambo.
No, siwezi kumcomment sana kwa sababu unajua kuna muda kama si kazi zetu hivi. Unajua hata pia kazi yake kuna muda fulani na changamoto kwa sababu anaweza kawa kwa sekta fulani hapo akiwa busy sana, kwa hawezi kuwa na wewe ukaribu kama hivyo. Lazima kidogo awe na busy na mambo yake. Akiwa busy muda ambao anapata kidogo, akikuta message yangu atanijibu.
Maisha yanaenda
sana. Ndio hivyo. Ila watu wengine kwamba mimi ninachoshauri kwamba watu ni hivi. Katika maisha au katika mahusiano yako wewe, usitake kufanya tofauti na mpenzi wako.
Usitake?
Yaani uende tofauti na mtu wako.
Kama yeye anaenda tofauti, wewe utaendaje sawa?
Mimi yeye akienda tofauti, mimi nitamuelekeza kweli. Kama unampenda, nitamuelekeza. Ila kama umpendi,
wale ambao wanajuaga kusema huyu apindui meza hapa, kashadata. Wanafanya vitu kwa kuweza kukukomoa.
Mimi sitaki mtu wa nanili aharibu mahusiano yake kisa mimi ninachokiongea hapa, hapana. Mimi naongea hapa kwa sababu
experience na kitu ambacho nakiongea.
Nasema hivi kwa sababu yaani mtu, kuna baadhi ya mtu anapenda kusikiza sana maneno. Kwa maneno hiyo kitu ipo.
Bwana, tumemkuta shemeji pale mtaa wa pili pale kuna kwa kina Shabani.
Hapo hapo. Unaona mtu mwingine afu na wewe ukamaki kwenye kichwa chako wewe
pasipo kufanya utafiti.
Mimi hiyo kitu mimi sinaga marafiki kama hao. Mimi rafiki yangu ni kazi, mume wangu. Alafu kuna watu ambao wanakupigia simu kwa sababu ya kazi. Ukweli mimi siwezi.
Kwa nini wakaribishi kwenye maisha yako?
Hapana. Hiyo kitu.
Ukipata shida?
Shida, nitalia na mume wangu.
Kama yupo mbali sasa.
Yuko mbali na mimi? Hapana. Hawezi kuwa mbali na mimi.
Sio yupo mbali, labda akaenda mkoani, kuna kitu ambacho inabidi ufanye.
Nasema hivyo. Hawezi kuwa mbali na mimi. Unajua bora mume wako wewe akupe nafasi kidogo. Anaelewa muda huu nafasi kidogo anahitajika mtu fulani. Ah, ni sahihi. Atatuma hata wifi yake aje anihudumia, unaumwa nafanya.
Ni majukumu ya mtu mwingine hayo.
Wifi atakuja. Iko hivyo. Mimi marafiki hapana jamani. Mtanisamee. Mimi urafiki wangu ni pale mimi na tuko kazini. Ukiona kazi, wewe nipigie simu. Ukiona jambo lako lolote, wewe niambie. I'm sure mimi niko sinaga maneno.
Kwa nini unawakataa marafiki? Marafiki ndio wanaotupa michongo lakini.
Unajua kwa kata kwangu ni vipi?
Ushaumizwa na au kuna rafiki ashaye kufanyia ubaya?
Hilo jambo halikosekani katika maisha yako.
Wale marafiki masnitch.
Nyimbo ya Brian unakumbuka? Ah, ya Brian nakubali ile ngoma. Brian hadi nimejichukua video nikamtumia. Hata Brian sasa hivi akiwa ananisikia. Huwezi amini mimi sijawahi kushika simu yangu ni labda TikTok labda vile kama vile ndio sawa. Lakini nyimbo kama nyimbo, mtu anatumia nyimbo afu mimi nichukue simu yangu, inaweza siku moja kutokea.
Brian umepiga.
Ah, muulize.
Kwa nini umepiga hiyo?
Ana snitch. Ah. Au nataka nipige hapa.
Hebu tupigie tuone. Tupigie tuone hiyo nyimbo ya Brian.
Brian japo hajatoa nyimbo yake jamani.
Basi hiyo tutaipiga siku nini?
Yaani hapo sasa Brian nyimbo yake ya Snitch. Sema tu naikubali sana. Aijue kwamba Siwezi kumzungumzia kwa sababu goma lake bado hajalitoa.
Tutakuja hapa tulipeleke hewani ili na sisi wengine tulipige.
Neno tu alisikia yeye, ila goma lake yaani naikubali vibaya mno siku aki
Tumalize hichi kipande afu utampa ya time Bright. Unawaambia nini sasa watu ambao wapo kwenye mahusiano wanateswa, lakini bado kwa sababu wanapenda sehemu hiyo wanakubali kusema acha niumie ili upendo uendelee? Unawaambia nini? Lakini pia wale watu ambao wanasaliti,
Kwa kweli jamani, na si hii ni tuseme kama ushauri. Yeah. Mimi yani kwanza nizungumzie mimi afu tutaendelea kwenye ushauri unaotaka wao. Kwa kweli mimi sing'ang'aniagi sehemu ambayo sipendi. Yeah. Yaani ukiwa na moyo, useme moyo mimi sihitaji kitu fulani, hebu ujifanye kama vile uoni. Yeah. Afu uambie kama yani wewe ukijifanya kama uoni, yani potezea kwa busy na mambo yako. Hiyo kitu mambo haiwezi kutokea kwenye maisha yako. Kwanza baadaye ukija kumpenda mtu, unajua wewe kwenye yani unasimamia mipaka yako kabisa.
Waambie neno moja.
Mimi nachowaambia using'ang'anie sehemu ambayo hupendwi.
Kama unajua upendwi, tembea.
Usiforce.
Lakini kuna maokoto fulani inabidi uforce ndio yakae kwenye mstari.
Hata wanawake mimi nawaambia usiforce. Maokoto. Kama unataka maokoto tafuta kazi yako fanya, kwani hela unakosa? Hela ukosi. Yaani kikubwa tu ni jiamini kwamba ni mahusiano yako wewe unapendwa na wewe unampenda basi.
Mengine mtakuta mbele ya safari.
Hapo tu mimi nachoambia kwamba mwanamke kama umpendi mwanaume, yaani usimlazimishe mtoto wa mtu akakupenda zaidi. Alafu akipenda zaidi alafu mwenyewe mwisho wa siku unamwacha, inakuwa sio vizuri.
Maliza na hiyo, nakupataje kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kusupport hivi vitu ambavyo wanavifanya, lakini pia waweze kujoin familia iongezeke?
Instagram naitwa Sumaiya Kalito, TikTok Sumaiya. Yaani mitandao yote wanajua mimi Sumaiya. Kalito basi.
Asante sana, ulikuwa wakati mzuri sana wa kuweza kushare mengi katika misukosuko ya mahusiano. Anaitwa Sumaiya ambaye humo ndani amefunguka mengi sana. Kuna ngoma ambaye atakuja kuitambulisha hapa. Tunataka tumjue Sumaiya katika upande wa pili ambao huko sisi hatujaona milima na mabonde. Sasa tunaanzia hapa Sumaiya. Ushaipenda kwanza?
Ndio.
Ushaisalitiwa?
Yeah.
Ushaisaliti?
Mimi ufupi samsaliti.
Hujaisaliti kabisa? Ila ushaisalitiwa. Tunaanzia hapa. Ni changamoto gani ambazo kipindi ambapo upo kwenye mahusiano ushaipitia nazo?
Da. Kwa kweli kuna muda changamoto zingine zinahitaji moyo. Unajua kwa sababu nasema hivyo? Yaani kama huna moyo wa uvumilivu huwezi kufika mbali.
Kwa nini unasema hivyo?
Hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka kwa sababu mahusiano kwanza unakuta umekuwa na mwanaume au kweli kwamba unakuja umekutana na mkaka, umeelewa?